Ebana, unajua moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavipatia sana ni jinsi ambavyo anajibrand, na kiukweli kwa hapa Tanzania sidhani kama kuna msanii mwingine wa kiume ambaye analinda brand yake, lakini pia anajijali na anahakikisha kwamba kila mmoja akimuona anamuogopa kama Diamond Platnumz. Kiukweli leo hii Diamond Platnumz amefanya kitendo ambacho kila mmoja anasema hizi ni sifa na hakuna msanii wa Tanzania anaweza kuthubutu kufanya jambo kama hili hapo. Kuna event ambayo inaenda kutokea siku ya leo, naona hiyo event inafanyika Zanzibar, ni Trace Music Awards, na tumeona wasanii wengi sana wakina Yemi Alade, wakina Rema, wote wanakuja Zanzibar hapa kwa ajili ya hiyo event. Lakini pia Diamond Platnumz ameondoka kuanzia siku ya juzi hapa, ameenda huko Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya hiyo event na vitu kama hivyo, na jana ilikuwa ni siku ya maandalizi na mambo kama hayo. Lakini leo hii Diamond Platnumz ametushtukiza, kumbe kuna kitu ambacho alikifanya, na hii ni jeuri ya pesa. Unajua, kwa kitu ambacho amekifanya ni zaidi ya milioni 30 labda au milioni 50 ambayo imetumika kwa hesabu ya haraka haraka. Pengine sijajua vizuri, ataweza kutumia hata milioni 10, lakini ni pesa nyingi sana ambayo Diamond Platnumz ametumia kufanya jambo hili hapa. Msanii Diamond Platnumz anafahamika kwamba ana magari ya thamani sana. Sasa moja kwa moja inasemekana kwamba alipoenda huko Zanzibar hajaenda yeye peke yake, lakini pia magari yamemfuata nyuma. Na hii hapa video inaonyesha magari ya Diamond Platnumz tayari yamefika pale Zanzibar kwa ajili ya kufanya ruti na Diamond Platnumz. Hivyo kila sehemu ambayo Diamond Platnumz atakwenda, msafara wake utamfuata nyuma. Huko ni Zanzibar, na hapo ujue tu kwamba pengine haya magari yamevushwa kwa meli au yamevushwa kwa ndege. Lakini moja kwa moja watu wengi wanashangazwa sana, wanasema hii ni jeuri ya pesa, na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz anajibrandi, na tunasubiri kwa hamu kabisa kuona huo msafara utakuwaje huko Zanzibar. Kikweli ametufurahisha watu wengi, na wanasema ukitaka kuiga jambo hili lazima uweze kuwa na pesa nyingi sana mfukoni kwako. Tukutane hapo chini na utaniambia bwana, unahisi hapa Diamond Platnumz ametumia shilingi ngapi? Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali.